Halo. Halo, halo. Halo, halo. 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 Ay, mbona sina sauti? Halo, halo. Halo, halo. Halo. Yeah. Asante, naomba Dula tutulie sasa. Dula tutulie, Dula Makabila tutulie. Mtama oye! Dula tutulie. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu Mtama, karibu Mtama, jimbo la Mtama, mkoa wa Lindi. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa tuko tayari sasa kwa ajili ya kuwasalimia wanamtama. Karibu sana.
Mtama oye! Lindi oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana. Sasa ndugu zangu, kwa sababu nimeingia Mtama, nadhani leo mara ya pili. Mara ya kwanza nilikuja kwa kuomba kura, lakini niliyoyaona leo mabadiliko yapo kidogo. Sasa nisijifanye mwenyeji, kuna mwenyeji hapa. Ngoja tumwite apande atukaribishe. Mheshimiwa mbunge yuko wapi?
Hapa Mheshimiwa Rais.
Ameshapanda. Aya, Mheshimiwa mbunge tukaribishe.
Mheshimiwa Rais, karibu Mtama. Mtama oye! Hebu wanaompenda Rais nyosha mkono namna hii. Rais Samia oye! Waliko huko. Mheshimiwa Rais, hapa ni Mtama, karibu sana Mtama. Kazi uliokuja kufanya Mtama leo ilikuwa ni kuweka jiwe la msingi la halmashauri yetu, halmashauri mpya kabisa ambayo tuliipata mwaka 2019. Kwa hiyo ni halmashauri ambayo imefanikiwa kuanza ujenzi wa ofisi yake mapema sana. Ndani ya muda mfupi. Rais, nimesimama kukushukuru kwa halmashauri hii na kutuwezesha kujenga lile jengo. Umeenda pale Mheshimiwa Rais, umeona tumeanza ujenzi Novemba 2021 ukiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fedha hii ni kutoka kwako Rais, asante sana sana sana. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba tutaimaliza. Lakini Mheshimiwa Rais, yako mambo yamefanyika kama ulivyosema. Toka uondoke mara ya mwisho hapa, kuna pesa nyingi zimekuja za maendeleo. Nianze na barabara Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, miaka mitatu nyuma ya 2021 tulipata jumla ya shilingi bilioni 1.9. Ndani ya miaka mitatu miwili na miezi kadhaa ya uongozi wako umetuletea shilingi bilioni 11 kwa ajili ya barabara katika halmashauri hii ya Mtama. Ndio maana leo ukija Mtama, tokea nyuma wakati ule ukija palikuwa giza, leo tuna lami na tumeweka na taa za barabarani Mheshimiwa Rais. Na kuna mahali tumejenga madaraja na barabara za maeneo mengine. Mwishoni nitakuomba utuongezee kidogo. Lakini Mheshimiwa Rais, upande wa afya, Mheshimiwa Rais umetuletea fedha. Katika kipindi cha uongozi wako tumejenga zahanati 5 zimekamilika na zimeanza kutoa huduma. Lakini hapa Mtama pana wananchi zaidi ya 6,000. Mwaka jana umetuletea fedha, tumejenga kituo cha afya kizuri kiko pale chini na kimeanza kutoa huduma. Mheshimiwa Rais, asante sana. Lakini Mheshimiwa Rais umetuletea fedha, tumeendelea kumalizia hospitali yetu ya wilaya. Na jambo zuri Mheshimiwa Rais, leo niseme nisiseme, tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka jana, mwezi wa 8 mwaka huu, mwezi uliopita tarehe 15 imefanyika operesheni ya kwanza toka jimbo hili lianze, tukaokoa watoto wawili na mama zao kwenye Hospitali ya halmashauri ya Mtama. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa hospitali, lakini kwa vifaa. Mheshimiwa Rais, huduma zinaendelea, mmetuletea watumishi na mambo yanakwenda vizuri. Kwenye sekta ya maji, Mheshimiwa Rais, 2018, 19, 20 tulipata shilingi bilioni 2 za miradi mbalimbali ya maji. Toka umeingia madarakani, Mheshimiwa Rais, umetuletea ndani ya miaka miwili na miezi kadhaa, umetuletea shilingi bilioni 21 kwa maji kwenye eneo hili. Na Mheshimiwa Rais, jambo zuri, ulisema mwenyewe unataka kodi ya haki, umekusanya kodi ya haki, umetuletea wanamtama. Na hapa Mtama pale juu ulipoweka jiwe la msingi, tumejenga tenki kubwa la lita 500,000. Tumeanza kusambaza mabomba hapa. Baada ya muda maji yatamwagika kwenye makao makuu ya mji wa Mtama. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Ziko tarafa zingine kule baharini Sudi na kwingine, miradi mbalimbali hiyo bilioni 21, mambo yanaendelea kwenda vizuri. Kwenye elimu, Mheshimiwa Rais, umetuletea fedha, tumejenga sekondari 2 ndani ya utawala wako, tumejenga madarasa. Na Mheshimiwa Rais, kule anakotoka kakangu Membe Chiponda, kulikuwa na mahali watoto walikuwa wanatembea kilomita 8 kwenda na 8 kurudi kutafuta elimu ya sekondari. Umetupa fedha, na kule kuna lile tatizo la ndovu. Hawa watoto wakitembea wakati mwingine wanakutana na ndovu njiani. Sasa ni uamuzi wa ndovu amsalimie au amalizane naye. Rais, umetuokolea watoto wetu. Sekondari imeisha, watoto wameanza kusoma. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Yako maeneo mengine kupitia hela ya Uviko tumejenga madarasa shikizi, shule shikizi, lakini madarasa na miundombinu. Na Rais, kwa mara ya kwanza katika historia, Disemba mwaka jana tumelala majumbani kwetu kwa amani, hatukamatani kuchangishana fedha za madarasa. Mheshimiwa Rais, asante sana, tunakushukuru. Lakini sasa Mheshimiwa Rais, wananchi wa kusini 90% maisha yao yanategemea korosho, ufuta na mbaazi. Na ndio maana Mheshimiwa Rais, wakati fulani niliwahi kuitwa mbunge wa korosho kwa sababu ndio maisha ya watu wangu. Sasa Mheshimiwa Rais, hao wananchi wanakumbuka tulikuwa na mfuko wa pembejeo, uamuzi ukafanyika ukachukuliwa, korosho ikaanza kudidimia. Rais, toka umeingia madarakani, kwenye jimbo langu peke yake umetuletea pembejeo ya ruzuku zaidi ya bilioni 14 umewapa hawa wakulima wa korosho, kutoka kuchukuliwa mpaka kurudishiwa. Rais, usingeleta pembejeo kwa hali ya kuyumba kwa bei ya korosho duniani, hali yetu ingekuwa mbaya sana. Rais, tunakushukuru, umetuwezesha. Lakini Rais, kuna kipindi hapa mbaazi hiyo ninayosema tulianza kuuza kwa kilo shilingi 100. Kweli si kweli? Ilifika mahali wananchi waliamua kuisusa mbaazi shambani. Siku moja bungeni nikapiga kelele, tukaambiwa mbaazi ni mboga. Tumetoka kwenye mboga, leo mbaazi ni biashara, ngoma imeitika kutoka shilingi 100 mpaka zaidi ya 2000 na kitu. Rais, tunakushukuru. Lakini mwaka huu ufuta umekwenda mpaka shilingi 4000. Rais, asante sana. Sisi wakulima tunakushukuru. Mheshimiwa Rais, nimalizie. Rais, sisi mikoa ya kusini, Lindi na Mtwara, uchumi wetu ukiacha korosho, mbaazi na ufuta, matumaini yetu tuliyaweka kwenye gesi. Kwa muda mrefu gesi ikaanza kuyumba. Ni wewe Rais Samia umekuja ukafufua swala la gesi. Leo tunayo matumaini ya mradi wa karibia trilioni 70 hapa Lindi. Rais, asante kwa hili, umetuokoa sana wana kusini. Ni matumaini yetu Mheshimiwa Rais, Wizara ya Ardhi na Wizara ya TAMISEMI washirikiane na mamlaka ya mkoa, tutumie fursa hii ya gesi Kupanga mji wetu wa Lindi uwe mji wa kisasa wenye majengo ya kufaa, lakini mji wa kileo. Huu mradi ni mkubwa sana, na mimi naamini waziri wa ardhi yupo na wengine wapo watatusaidia, tushirikiane na mamlaka za mkoa, mambo yetu yaende sawa sawa. Mheshimiwa Rais, baada ya kutufanyia haya, nataka nikuhakikishie na sisi wanamtama, Mheshimiwa Rais, tunajua kiko chuo kitajengwa cha gesi. Tumekaa kwenye halmashauri, tumetenga ardhi kubwa ya kutosha, iko barabarani, tumewakabidhi wizara ya nishati, tunasubiri wafanye uamuzi. Tunakitaka hicho chuo hapa Mtama, tugawanye maendeleo katika mkoa wetu. Mjini pale wana chuo kikuu na vyuo vingine, chuo cha gesi wakikiweka hapa Mtama ni katikati ya Lindi na Mtwara na kitafaidisha watu wetu, lakini tutawafundisha watoto wetu kwenda kutoa huduma kwenye gesi na mafuta yetu hapa. Mheshimiwa Rais, baada ya haya, Mheshimiwa Rais, karibu sana Mtama. Hapa wetu salimie, kura zako ziko za kutosha, umetutendea mema. Hatuwezi kusahau wema wako kwetu ni mkubwa sana. Kwa niaba ya wananchi wote hawa, umeona jinsi ulivyopokelewa Liwale na Chingwea, Ruangwa, bila ubishi mama, umeweza, umeweza tena. Kusini ikisema ndio, nchi hii imesema ndio. Mheshimiwa Rais, karibu sana, asante sana. Sasa nimalizie la mwisho. Mheshimiwa Rais, hapa nyumbani, kwa niaba ya wao wananchi na ndugu zangu wote wa Kusini, nimesimama kukushukuru kwa kuniamini mwanao kuwa mmoja wa wasaidizi wako. Asante sana. Ninakuahidi, na mimi nimeona mawaziri wenzangu vijana wengi. Asante kwa kutuamini vijana. Tunakuahidi hatutakuangusha. Tutachapa kazi, utafurahi na roho yako, lakini na Watanzania watafurahi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, karibu Mtama waliko huko. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Na kushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Waheshimiwa wananchi, nilikuwa namsikiliza kwa umakini sana mbunge. Nilikuwa nasubiri aseme tuna changamoto 1, 2, 3, 4, lakini hakuna changamoto. Na maendeleo ni safari, si ndio? Tumeanza, yanaendelea kuja. Ahadi yangu kwenu kwamba tutaendelea kumimina maendeleo. Sasa kabla mimi sikumaliza na kuondoka, nimefatana na mawaziri na manaibu mawaziri. Kwa sababu tumefika hapa kwa mwenzao, basi apande mmoja mmoja ajitambulishe tu, aseme yeye nani, ni waziri wa nini, hilo tumuwaone, si ndio? Rais wenu mmemuona na mawaziri muwaone, sawa? Na mtawaona kwamba wote ni vijana wa kwenda mbio. Mmoja hapa akizubami, kazi yangu kuchapuza mikwaju tu, anakwenda mbio.
Mtama oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Nape oye! Mimi naitwa Jerry William Silaa, ni mbunge wa jimbo la Ukonga kule Dar es Salaam, ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Mheshimiwa Rais ameniamini nimsaidie kwenye sekta hiyo. Asanteni sana.
Mtama hoye! Mtama kuchele! Mama Samia hoye! Jina langu Abdallah Ulega, ni mbunge wa jimbo la Mkuranga mkoani Pwani, waziri wa mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Rais, wanamtama pia wanajishughulisha na shughuli za uvuvi kwa kiasi fulani, kwa kuwa hawako mbali sana na eneo la bahari, na tunayo mabwawa ambayo tunayaelekeza na kuyafanyia utaratibu watu hapa wafuge samaki. Mheshimiwa Rais, ninamshukuru sana kakaangu Nape, ni rafiki yangu na ni kaka yangu, lakini niseme ukweli mbele ya wanamtama hawa, ni mwalimu wangu pia katika hatua za ujana wetu. Naomba niwashukuru sana kwa niaba yake, amekuwa akiniunga mkono wakati wote, na mimi namtakia heri katika jimbo hili la Mtama. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini. Asante.
Ujanani.
Mtama oye! Lindi oye! Baba Samia oye! Mheshimiwa Rais, nashukuru. Mimi naitwa Hamad Masauni, ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Jimbo langu la uchaguzi linaitwa Kikwajuni Zanzibar. Asante sana.
Asante. Tunashukuru Muungano oye!
Tupunge mkono ndugu zangu wa Mtama. Mtama oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, mimi niliyesimama hapa naitwa Juma Aweso, ni mbunge wa jimbo la Pangani Tanga, ni waziri wa maji. Ukinizingua tutazinguana. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mtama oye! Kama unamuelewa mama nyosha mkono, usiponyosha we mchawi. Mheshimiwa Rais na wananchi wa Mtama, mimi naitwa Hussein Mohamed Bashe, mbunge wa jimbo la Nzega mjini, na hapo juu na mimi na chumba changu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru, hii lami imefika, imekaribia nyumbani kule. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Huwa tukija wakati wa masika ni shida kidogo kupanda kule juu. Mheshimiwa Rais, jambo moja tu nataka niwaambie wananchi wa Mtama. Mheshimiwa Nape amepiga kelele sana kuhusu mradi wa Mahiwa na Narunyu ambao jumla ni hekta 4500. Nataka niwahakikishie tunaanza kujenga hizi skimu mbili mwaka huu wa fedha ili wakulima wa eneo hili la Mtama waanze kutumia maji na fursa iliyoko kwenye bonde la Lukuledi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Mtama oye! Mheshimiwa Nape oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, na mimi nakushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kuwasalimia wananchi wa Mtama. Mheshimiwa Rais, kabla sijaendelea, naomba nijitambulishe kama ulivyotuelekeza. Mimi naitwa Innocent Bashungwa, mbunge wa jimbo la Karagwe, mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Rais amenipa jukumu la kumsaidia kama waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Rais, kwanza nimpongeze sana kaka yangu Mheshimiwa Nape kwa kazi nzuri ambayo anaifanya ya kuwapambania wananchi wa jimbo la Mtama. Mimi kama waziri wa ujenzi, Mheshimiwa Rais, wakati wa ziara yako mkoani Mtwara na hapa Lindi, tukiwa Newala na Tandahimba, kuna barabara ambayo ulinielekeza ambayo inatoka Newala kuja Mtama, lakini kipande kingine kinatoka Tandahimba kuja Mtama. Mheshimiwa Rais, ulisema tuichukue, lakini ukanielekeza tuiweke kwenye vipaumbele, kwanza ifanyiwe upembuzi yakinifu, lakini kwa vile Newala na Tandahimba wote wanakuja kukutania hapa Mtama, baada ya fedha kupatikana, Mheshimiwa Rais, ni maelekezo yako kwamba ianzie Mtama iende mpaka pale Mkwiti pale ina form junction. Kwa hiyo fedha kadri inavyopatikana, tuta branch moja itaenda Tandahimba na nyingine itaenda Newala, lakini kwa kuanza ikianzia huku wote wanashare Newala na Tandahimba kuja hapa Mtama. Mheshimiwa Rais, hayo ni maelekezo yako, lakini pia nikupongeze mbele ya wanamtama. Ziara yako ya Mtwara na Lindi umetembea wilaya kwa wilaya kujionea barabara na umekuwa ukinipa maelekezo mbalimbali. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba wana Mtama pamoja na wana Lindi muendelee kuunga mkono 100% serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mikoa ya huku kusini Nikiangalia maelekezo yake na mitandao ya barabara ambayo ameelekeza Wizara ya Ujenzi tuweke kwenye kipaumbele, hakika Mtwara Lindi inageuka kuwa Ulaya. Mama Samia oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hujamuuliza Mheshimiwa Nape anazo taa za barabarani? Anasema hana na alikuomba.
Nape oye! Mheshimiwa Rais, hayo ni maelekezo kwangu, na kwenye swala la taa umetuelekeza Wizara ya Ujenzi, badala ya kununua vipande vipande, kwanza tuangalie standard bora ya taa inayodumu, lakini tuwe tuna mpango wa kufanya bulk procurement ili tukinunua kwa ujazo mkubwa, idadi kubwa ya taa, pia tunapunguziwa bei. Kwa hiyo nikuhakikishie maelekezo yako ambayo umetupa Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Nape atakuwa namba moja mzigo utakapoingia. Nape oye! Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante waziri. Waziri wa uchukuzi,
Mtama oye! Lindi oye! Mheshimiwa Rais, kwanza napenda kukushukuru sana na mimi kunipa heshima hii kuwasalimia ndugu zangu wa Mtama. Mimi niliosimama mbele yenu ninaitwa Makame Mbarawa, Waziri wa Uchukuzi. Ninatokea jimbo langu la uchaguzi ni mkoani Pemba na naendelea kupambana na mambo ya bandari na mambo mengine kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu. Asante sana Mheshimiwa Rais.
na kushukuru sana Mheshimiwa Mbarawa. TAMISEMI we mwisho. Unawapisha na manaibu kwanza. Haya. TAMISEMI anataka kuchapa maneno hapa, ndio maana anakaa mwisho.
Mheshimiwa Rais, Mtama oye! Hebu punga namna hii Mtama, punga namna hii Mtama, punga, mbona sioni, mbona sioni, punga namna hii Mtama. Mtama oye! Mheshimiwa Rais, naitwa Dr. Godwin Mollel, ni mbunge wa jimbo la Siha, natokea mkoa wa Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais ameniteua kuwa naibu waziri wa afya na samsaidia dada yangu anaitwa Ummy Mwalimu. Ummy Mwalimu oye! Mheshimiwa Rais, kesho tunakusindikiza kwenda kufungua hospitali kubwa ya mkoa. Kuna jengo kubwa, magorofa yamejengwa pale, kuna ICU, kuna emergency na umeweka vifaa vizuri sana. Rais wetu ameweka kitanda ambayo nesi hatahangaika tena kumgeuza mgonjwa, anabonyeza tu remote, remote inageuka hivi, nageuka hivi, nalala hivi, nageuka hivi, mambo yanakaa vizuri bila mgonjwa kuteseka. Lakini Mheshimiwa Rais, pale umetuwekea mashine ile ambayo ina artificial intelligence ambayo inapima maziwa ya kina mama kuangalia kama yana kansa, na yenyewe haihitaji mtu kwenda kusoma picha, yenyewe inaonyesha mpaka inachora, inaonyesha sehemu yenye tatizo, daktari anaenda moja kwa moja anamtibu mama akitokea hapa Mtama. Mheshimiwa Rais, watu wa hapa wa kuanzia kesho utakapozindua, walikuwa wakihitaji CT scan, kupigwa CT scan wanapelekwa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, kesho ukimaliza, watu wa mkoa wa Lindi watakuwa wanatibiwa kwenye hospitali ya mkoa wao, hawaendi tena Dar es Salaam. CCM oye! Wanamtama, Nape ni kaka yangu, ni kaka yangu anayenipenda. Kuna wakati tu nilimuuzi nikaenda nchi nyingine kwa wale watu ambao ni walalamikaji, nikawa mbunge kule, nikagundua nalalamika, nikasepa zangu nikaja kwenye Chama cha Mapinduzi. Wanaume wenye hela ambao tunagawana hela kufanya miradi, hakuna muda wa kupoteza kulalamika. Asante sana.
Mollel oye. Masai ana maneno mengi.
Mtama oye! Mheshimiwa Rais, kwanza nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuzungumza mbele yako tangu umeniteua Kuwa naibu waziri wa Maliasili na Utalii, naomba nichukue fursa hii kukushukuru sana na kukuahidi kwamba nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu wote, kwa vipaji vyote alivyonijalia Mwenyezi Mungu, kufanya kazi kuwatumikia Watanzania, na naahidi sitakuangusha. Nape oye! Nape safi! Mheshimiwa Rais, nianze kwa kukushukuru kwa maelekezo yako ya jana.
Hujajitambulisha mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, mie naitwa Dunstan Kitandula, mbunge wa Mkinga. Mkinga iko Tanga, na kule Tanga twasema waja leo kuondoka Majaliwa. CCM oye! Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa maagizo yako ya jana kwa wizara yetu uliyoyatoa kule Liwale na Nachingwea. Tunakuahidi tunaenda kuyafanyia kazi ili kuhakikisha uchumi wa nchi yetu unajengeka, lakini wananchi wetu wanaishi kwa amani. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa maagizo na uwezeshaji kwa wizara yetu. Umetuagiza tufungue mikoa ya kusini kwenye utalii. Umetupatia zaidi ya bilioni 345 kwa ajili ya kuhakikisha tunafungua ukanda wa kusini kuwa sehemu ya utalii. Tunakuahidi tunaenda kufanya kazi hiyo kuhakikisha kwamba sekta ya utalii, sekta ya maliasili inaendelea kuchangia zaidi ya 30% inayochangia sasa kwenye fedha za kigeni, lakini zaidi ya 25% inayochangia sasa kwenye pato la taifa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Nape oye! Mtama oye! Asanteni sana.
Haya, ndugu wananchi, maagizo niliyompa jana ilikuwa ni kushughulikia wale wanyama wanaoharibu mashamba, na naambiwa wakati mwingine wanaangusha mikorosho, si wengine ila ni ndovu, na ambao mbunge hapa amesema walikuwa wanasumbua vijana wetu wanaokwenda shule. Kwa hiyo hayo ndio maagizo nimewapa, nimwambia sitaki kusikia wananchi wakilalamika tena kuhusu wanyama hawa. Naibu Waziri, karibu.
Asante Mheshimiwa Rais. Dr. Samia oye! Mbunge wetu Nape oye! Mtama oye! Mheshimiwa Rais, kwa majina mimi naitwa Judith Kapinga, ni mbunge viti maalum ninayewakilisha vijana, na pia umenipa dhamana ya kukusaidia kama naibu waziri wa Wizara ya Nishati, nikimsaidia waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko. Mheshimiwa Rais, kuhusiana na swala la Mheshimiwa Nape la chuo cha gesi tumelichukua na tutalifanyia kazi. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru mheshimiwa. Mkuu wa mkoa yuko hapa anasikia. Nilimsikia anasema sisi tuna eneo tayari, lakini sikusikia kama Mtama, sijui wapi kwengine. Lakini wenyewe mtakaa mkubaliane wapi chuo kinaenda. Sawa? Haya. TAMISEMI oye! Tumetoka kufungua halmashauri. Mwenyewe halmashauri ni huyu, na mimi nilimshukuru sana kwa kunialika kufanya kazi ile pamoja na mbunge, kwamba nimekwenda kuweka jiwe la msingi la jumba zuri sana la halmashauri. Endelea mheshimiwa.
Mtama hoye! Dr. Samia hoye! Mbunge wetu Nape Nnauye hoye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, asili ya wananchi wote hawa ina uasili wake. Wananchi wote hawa wengi wa kusini, ukipima DNA zao zinatoka Rufiji, asilimia kubwa, kwa sababu vijana wa karne ya jana wanafahamu historia yetu. Na pale Ndundu Feri, si mnapakumbuka? Ndundu Feri, si mnapakumbuka? Mtama oye! Mheshimiwa Rais, leo umeweka jiwe la msingi katika jengo letu zuri la halmashauri hapa Mtama. Mheshimiwa Rais, kazi hii kubwa unayoifanya unaifanya nchi nzima. Unazindua miradi mbalimbali ya maendeleo ili kusogeza karibu huduma kwa wananchi.
Na katika maeneo Mheshimiwa Rais ambayo wanakwenda kunufaika ni wananchi wa Mtama. Tupige makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, umati huu mkubwa ambao upo hapa Mtama tulioushuhudia katika maeneo mengi ulikopita kule Mtwara na hapa Lindi ni ushuhuda tosha ya Watanzania mapenzi yao ya dhati kwako Mheshimiwa Rais. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Mheshimiwa Rais, haya unayoyaona hapa Mtama ndio Twitter, ndio YouTube, ndio WhatsApp. Yale mengine ya kutengeneza. Huu ndio uhalisia halisi Mheshimiwa Rais. Haya, huu ndio uhalisia. Kila unakopita Watanzania wanakulaki, wanakupenda sana. Na wanamtama hujawaacha Mheshimiwa Rais. Umetupatia wizara yetu ya TAMISEMI bilioni 1 kwenda kujenga na kukarabati hospitali yetu ya hapa Mtama. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hii kubwa. Mheshimiwa Rais, umetoa fedha, umejenga shule za msingi hapa Mtama, umejenga shule za sekondari hapa Mtama. Mheshimiwa Rais, naomba nikupe taarifa kupitia wizara yako ya TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, hapa Mtama umejenga mtandao wa barabara kilomita 24. Nani kama Samia? Nani kama Dr. Samia? Lakini sio hiyo tu Mheshimiwa Rais, kupitia TARURA tumeweka taa za barabarani 35. Na katika bajeti ya mwaka huu Mheshimiwa Nape alikuja kuniona na mimi nilileta maombi kwako Mheshimiwa Rais, tutawaongeza mtandao wa taa za barabarani hapa Mtama katika bajeti ya mwaka huu, tutaongeza taa za kutosha. Lakini sio hilo tu Mheshimiwa Rais, umetuagiza TAMISEMI tutoe takriban bilioni 4 za kuongeza mtandao wa barabara hapa Mtama. Hivyo tutaongeza mtandao wa barabara hapa Mtama. Mheshimiwa Rais, kazi umeifanya ni kubwa na Watanzania wa Mtama wanakupenda sana Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana kwa kazi hii kubwa unayoifanya kwa Watanzania hawa wa Mtama. Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Nadhani nimemaliza kwenye orodha yangu ya mawaziri. Wengine ni wenyeji ambao mnawaelewa, mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa chama mkoa, madisi wenu, wabunge, wote mnawaelewa. Sasa kwangu mimi ni mawili. La kwanza, kutunza amani na utulivu wetu maeneo yetu. Tunawaomba sana kaeni kwa usalama, kwa sababu mkitulia sisi tunapata wasaa wa kuangalia tuelekee wapi, tutafute fedha wapi, wapi tupeleke nini. Mkichafuana mnatupa kazi nyingine ya kufanya. Kwa hiyo tuwaombe sana mkae kwa amani na utulivu, na Mungu awabariki sana. La pili, kama mlivyoona mwaka huu na mbunge amesema hapa, ufuta mbaazi bei imekwenda juu. Nataka niwahakikishie, tunahangaika na waziri wa kilimo kuhakikisha kwamba korosho nayo inakwenda kupanda bei. Lakini ili korosho ipande bei, kuna mambo lazima tufanye. Lazima tuongeze thamani kwenye korosho tunayoivuna. Kwa hiyo wakati tunahangaika na hayo, mwaka huu msimu utapita inshallah, tuombe Mungu uwe mzuri, lakini msimu wa mwakani tutauza korosho tuliyoongeza thamani, sio mali ghafi. Na ile mali ghafi itabakia hapa, tutauza korosho, tutabakia na maganda yetu kukamua mafuta ambayo pia yanatakiwa, lakini pia tutatengeneza ajira ndani ya nchi. Kwa hiyo korosho nayo tunaishughulikia. Ombi langu kwenu ni kuongeza mashamba. Nimepita nimeona ndugu zangu, vishamba vidogo vidogo vya mbaazi. Mikorosho iko mingi tu, lakini mbaazi ni vishamba vidogo vidogo. Niombe sana, ongezeni mashamba ya mbaazi. Soko lipo, na kwa sababu tumeanza na bei nzuri mwaka huu, inshallah bei itakwenda kubakia hivyo na kupanda pengine miaka inayofuata. Niwaombe sana, tuna mkataba wa soko la mbaazi, ongezeni uzalishaji wa mbaazi. Ongezeni uzalishaji wa ufuta. Ufuta ni mali duniani, hauachi kuwa na soko. Na sisi tunafanya kazi nzuri ya kuwaunganisha wakulima na soko. Tunakimbia wale makangomba wa katikati wanaochukua ufuta wenu kwa bei rahisi, alafu wanawaacha na umaskini. Niwaombe sana, ongezeni uzalishaji. Sawa ndugu zangu.
Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena. Niwashukuru tena, nimekuja tumeonana, nimeona maendeleo yanayotokea. Niwaahidi tutaendelea kumimina fedha za maendeleo hapa Mtama na katika maeneo yote Tanzania. Asanteni sana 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 kwa kunisikiliza. Na sasa naomba mturuhusu twende tukashughulike na wananchi maeneo mengine. Asanteni sana.
Twende kidogo kidogo. Kidogo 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 kidogo, kidogo kidogo hivyo hivyo. Hivyo hivyo mdogo mdogo. We babu.
Mama yangu.
Haya. Nimepaona Mbele. Kopa bana huko huko upande wa kushoto, wa kushoto. Ili Lumato asogee kulia. Hapo pata sawa. Kachingwe. Hapo hapo sasa. Taratibu taratibu twende.
Baraka, Baraka, punguza sauti. Natumia from.